Haleluya!
Hallelujah.
Anasema kila mmoja deni awe nalo kwa jirani yake ni kumpenda.
He says, everybody, the debt you should have to your neighbor is loving him.
Kuwiwa maana yake ni deni, msiwiwe na mtu chochote kile.
That's a debt unto you. Oh, nobody anything.
Maana yake
That means
usiwe na deni kwa mwenzako kwa jambo lingine ila kumpenda.
you should only love someone else.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody to have a debt to your fellow, loving him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja deni awe nalo kwa mwenzake ni kumpenda.
Everybody, the debt you should have to your neighbor is loving him or her.
Kila mmoja deni awe nalo kwa mwenzake ni kumpenda.
Everybody, the debt you should have is loving someone.
Na kila mmoja akiwa na deni kwa mwenzake ni kumpenda,
And everybody, once you have a debt to love your fellow, so love doesn't work evil to the neighbor.
basi pendo halimfanyii jirani mabaya. Kule kusema usiibe, usiue, usizini,
Saying don't steal, don't kill, don't commit adultery, okay?
yote yamejumulishwa katika jambo moja.
All that is summarized in one matter.
Pende jirani yako kama nafsi yako, maana pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Love your neighbor like your own soul. Because love is the fulfillment of the law.
Haleluya!
Hallelujah.
Tungali tu wenye dhambi, Mungu akamtoa Yesu mwana wa pekee akaja chini ya jua.
While still sinners, God gave his only Son, Jesus Christ. He came under the sun.
Na ukiona watu wanavaa uchi uchi kama alivyowaambia Jumapili, nguo kama kibakuli humu,
When you see people dressing naked, as I told you on Sunday, are dressed like a basket wide, the private parts to be covered, you bring them out.
zile sehemu za kufunikwa yeye anaziacha wazi. Huwa huyu mtu ana chuki,
Normally you have hatred with it.
hapendi watu.
You don't love people.
Huwa huyu mtu hapendi watu.
Normally you don't love people.
Ni mama ameondolewa pendo, amekuwa muuaji.
Bitter mother denied love. She's now a murderer.
Kila anayetazama afe kiroho, atamani afe kiroho,
Anyone looking at to die spiritually, to desire, covet and die spiritually, and get to sin.
aingie dhambini. Kitu amekosa ni pendo.
What is lacking is love.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiona mtu anatembea uchi uchi, huwa amekuwa adui wa Mungu, hapendi watu.
When you see one walking naked, normally this is an enemy to God. She or he doesn't love people.
Kitu kimeingia ndani mwake ni chuki,
What you have in you is hatred.
ili kila anayetazama aingie dhambini.
That anybody beholding you to get to sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Awake tamaa, hata kama sikumfuata yeye, hata alikuwa hawazi kwenda mabayani, lakini akatafuta ubaya atende.
To burn in lust, if not following, he was not thinking of going to evil, but now he'll seek for something else evil and execute it.
Ndio hakuna mtu mwenye dhambi kubwa kama yeye.
There's no sinful person like this person.
Mtu mwenye kulevya watu, atembeaye uchi uchi, huyo ni adui mkubwa wa Mungu, maana anatia wengi dhambini.
One who makes people burn to lust, walking naked. This is the greatest enemy to God. Because she's getting many to sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu anayetembea uchi uchi, huyo ni adui wa Mungu tena kupita watu wote, maana wengi anawatia dhambini,
One walking naked, that is exceedingly an enemy to God. Because she's getting many to sin.
wakubwa kwa wadogo.
Young and old.
Utaona hata mtu hawazi mabaya, itabidi hawazi mabaya.
You'll see one was not thinking of evil, but now he'll end up doing evil.
Adui wa Mungu.
An enemy to God.
Na kitu kinamuingia mtu kama hivyo, maana ameingia chuki.
And what comes to such a person, because you have hatred in you.
Lakini watu wakipendana, kila mmoja ana deni la kumtendea mwenzake mwema.
But once you love one another, everybody has a debt to do good to someone else.
Ndio anasema msiwe na deni kwa yeyote yule, ili kila mmoja deni awe nalo ni kupenda jirani yake, ni kupenda jirani yake.
That's why he says, oh, nobody anything. Everybody, the debt you have is loving your neighbor. Loving your neighbor.
Na anapima misemo yake na majibu yake na matendo yake.
You weigh your talk and your response and your deeds.
Kila mmoja anajihadhari asitie jambo la kukwaza jirani yake.
Everybody cautious not to offend his neighbor.
Jirani yako wa kwanza ni baba na mama, wa pili ni mkeo au mumeo, wa tatu jirani yako, ndugu kanisani, jirani yako unayeishi naye.
Your neighbor, first is your father and your mother. The second neighbor is your wife or your husband. The third neighbor, your neighbor, a brother in church, the neighbor you live with in the society.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ndio mahali kuna watu wana upendo wa ndugu,
That is it. Now, where there are people who have the brotherhood love,
kila mtu ana upendo wa ndugu ndani mwake.
everybody has the brotherhood love in him.
Hapo Mungu anaweka kiti na mtaona kila mnaloombeana Bwana atafanya, maana Mungu ni pendo.
God will make us see there. And will see whatever you pray. The Lord will make it happen. Because God is love.
Mungu ni pendo, na nguvu za Mungu ni pendo.
God is love. And the power of God is love.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
amen kabisa.
Amen. Indeed.